Na leo basi moja kwa moja tumeamua basi kukuandalia ile list ya watoto wa mastaa wenye umri wa kuanzia miaka 15 na kuendelea moja kwa moja ili uweze basi kunufaika na kuburudika kupitia sisi. Tunakuwa basi hii hapa ni The Third TV. Don't forget to like, comment na kusubscribe ili kwa kwanza kupata notification kutoka kwetu. Mimi ni Eva Sebastian ambaye nakuletea mchongo mzima. Bwana, leo tumeamua basi kukuandalia ile list ya watoto kuanzia mwenye umri wa miaka 15 na kuendelea ambao ni watoto wa mastaa. Na hivyo basi namba moja basi inashikiliwa na Paula Kajala. Tukumbuke kwamba Paula Kajala ni mtoto wa P Funk Majani ambaye ni producer pamoja na mwigizaji, nikizungumzia basi Bongo Movie Kajala, ambako basi waliweza kubahatika kupata mtoto mrembo kabisa, nikimzungumzia basi Paula Kajala ambaye yuko na umri wa zaidi ya miaka 18 kwa sasa, na sasa hivi yuko nchini Uturuki akiendelea basi na masomo yake ambako yamempeleka huko nchini Uturuki. Tukumbuke kwamba Paula mara zote amekuwa akitrend sana kwenye mitandao ya kijamii mara baada tu ya kumaliza kidato chake cha 4, baada tu ya kuweza kutokufanikiwa basi kuendelea na masomo ya kidato cha 5 baada ya kufeli. So aliweza basi kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii, na zaidi zaidi ambacho kilimfanya endelee kutrend na kufahamika zaidi na zaidi ni baada basi ya kuvuja kwa zile videos zikimuonyesha yuko na mpenzi wake, kipenzi cha moyo wake, nikimzungumzia basi Chui Rayvanny na vitu kama hivyo hapo. So bwana mwanadada Paula Kajala ndio anashikilia basi nafasi ya kwanza kabisa kati ya wale mabinti ambao wenye umri wa kuanzia miaka 15 wa wale mastaa, kutokana tu na amekuwa ni binti ambaye mara zote amekuwa akizungumziwa sana na watu wakubwa lakini pia na watu wadogo, kutokana tu na zile pictures, lakini pia na ile umbo ambalo yuko nalo. Huyu mtoto yuko na umbo namba 8, lakini ukimwangalia Kajala pamoja na binti yake Paula unaweza kusema kwamba huyu ni mtu na mdogo yake, lakini kwa upande wengine huyu hapa ni mtu na mama yake, kutokana tu na Kajala anasadikika kwamba alizaa akiwa na umri mdogo, na ndio maana basi alivyoweza kumpata Paula wamekuwa vile ni the same. Unaweza kusema kwamba huyu ni mtu na dada yake au mtu na mtu wake wa karibu, lakini kumbe ni mtu na mama yake mzazi kabisa. Kama unaweza kuweza kuona basi hapo picture zikimuonyesha basi Paula Kajala akiwa kwenye poses mbalimbali, na mtoto ambaye anaongoza sana kufanya photoshoot kuliko wote ni huyu huyu Paula Kajala. Ni kutokana tu na mara zote amekuwa basi anapenda sana mitindo, amekuwa basi anapenda fashion na vitu kama hivyo, na ndio maana basi mara zote amekuwa basi akiposti pictures zikiwa zinamuonyesha basi yuko katika mapozi mbalimbali, lakini pia yuko katika mavazi mbalimbali ambayo inaonyesha basi ule uzuri wake, lakini pia inaonyesha ule urembo wake ambao Mungu ameweza kumjalia na vitu kama hivyo hapo. Namba 2 basi anishikilia basi Sonia Monalisa. Tukumbuke kwamba huyu hapa ni mtoto wa Monalisa ambaye baba yake aliweza kufariki bahati mbaya, so aliweza kumkosa baba, lakini pia yuko na mama ambaye mara zote amekuwa akimsupporti, amekuwa akimuonyeshea basi upendo na vitu kama hivyo hapo. Lakini tukumbuke kwamba Sonia Monalisa alikuwa ni mtoto ambaye anapenda sana shule, na ndio maana basi kwenye kipindi yuko basi kidato chake cha 4 aliweza kufanikiwa basi kupata yale zile grade kubwa kabisa na kuweza basi kumfanikisha basi kuweza kujiunga na kidato cha 5 na kumaliza kidato cha 5 na cha 6, na sasa hivi yuko chuo. Na watu wengi sana wamekuwa wakimzungumzia sana Sonia Monalisa ni kutokana tu na watu wanasema eti oh, sijui ni mtoto ambaye amekuwa amekomaa, sijui amekuwaje, lakini ukimwangalia kwa upande mwingine Sonia Monalisa ni mtoto mzuri kabisa, ni mtoto mrembo, apart from maneno ambayo watu wengi sana wamekuwa wakiongea. Unajua bwana, watu wameumbiwa midomo, watu wameumbiwa kuongea, so kuongea kwao inakuwa it's a normal thing kuweza kujadili mambo ya watu wengine na vitu kama hivyo hapo. So Sonia Monalisa bwana amekuwa ni binti ambaye yuko na vipaji, yuko na kipaji cha kusoma kwamba ana akili sana, lakini pia yuko na kipaji cha kuimba, na ndio maana basi siku ya birthday ya mama yake aliweza basi kuweza kumwimbia mama yake. Lakini pia tumeweza kuona video siku si nyingi sana zikimuonyesha basi Sonia Monalisa akiwa ameshirikishwa katika moja ya track ambayo ameweza kuitendea haki kabisa. So unaweza kuona basi Sonia Monalisa yuko na vipaji kadha wa kadha, na mama yake pamoja na bibi yake wanaweza basi kujivunia huyo mtoto ambaye wamembahatika basi kuwa naye, kwa sababu kwamba Sonia Monalisa amekuwa si mtu sana wa skendo, na mara zote amekuwa tu akifanya mambo yake yeye kama yeye, na hataki sana kujua vitu vingine ambavyo vinaweza kumjadili au kwa watu wengine ambao wamekuwa wakimjadili, wakimzungumzia, wakimuonyesha kama vile design ya dharau na vitu kama hivyo hapo. Lakini Yeye amekuwa basi akifanya kama vile hawaelewi au kama vile hawasikia, as long as maisha yake yanamwendea, anafanya vitu vyake, anafaulu vizuri, anaendelea kufanya mambo yake ya shule, anaendelea kufanya mziki wake ambao yeye anaupenda, na all in all wazazi wake, nikizungumzia basi familia ambayo inamlea, nikizungumzia mama yake pamoja na bibi yake, hawakuweza basi kumtupa mkono, anaendelea kumsapoti kutokana tu na huyu binti amekuwa sana akipenda sana sanaa ya mziki, kuimba, na ndio maana basi tumeweza kumuona katika kibao ambacho ameweza kushirikishwa na msanii ambaye anafanya vizuri sasa hivi kupitia mziki huu hapa wa Bongo Flava. Unajua bwana, pindi unapoona basi mtoto wako yuko na kipaji, mtoto wako basi anaweza kufanya kitu kingine kizuri zaidi kwa kile kitu ambacho yeye anakipenda, basi ni vizuri basi kuweza kumruhusu, kuweza pia kumbariki mtoto wako ili aweze kufanya kile kitu ambacho yeye anakipenda. Na ndivyo hivyo walezi wa Sonia Monalisa, nikimzungumzia mama pamoja na bibi yake, basi hawakuweza basi kumwacha mbali, hawakuweza basi kumwacha mwenyewe, na ndio maana basi waliweza basi kumruhusu na kumkubalia aweze kushiriki katika ngoma mojawapo ambayo aliweza kushirikishwa na ameweza basi kuifanyia vizuri. Ni kutokana tu na ana kipaji cha kuimba, lakini pia anapenda sana sana kuimba. So unaweza kuona jinsi gani familia yake ambavyo inamsupport na vitu kama hivyo. Hapo watoto ambao wanafuatia sasa hivi wanashikilia namba 3 ni watoto wa Shilole, ambako mara zote bana wamekuwa si watoto ambao wanapenda sana kupostiwa na mama yao kama ambavyo watoto wa watu wengine, lakini Shilole amekuwa basi akifurahia, akienjoy sana kuwa na watoto wake hawa hapa, mabinti warembo kabisa, mabinti ambao mara zote wamekuwa wakifanya vizuri na darasani, na ndio maana basi Shilole amekuwa akifanya juhudi sana, amekuwa akifanya kazi usiku na mchana ili basi aweze basi kuweza kufanikisha suala zima la watoto wake ambao wako nao sasa hivi, mabinti hawa hapo warembo kama unavyoweza kuwaona akiwa pamoja na mama yake. Na hata kuna siku Shilole aliweza kuwaposti watoto wake na kusema kwamba kuzaa mapema pia kuna raha yake jamani. Leo hii hapa mabinti zangu ni kama rafiki zangu, nakaa nao, nashauriana nao, napiga nao story, wananifariji na kuniombea Mungu na kuomba umpe kila mwanamke mtoto wake, kwani watoto ni faraja kubwa mno. So unaweza kuona basi Shilole ni jinsi gani ambavyo wanaweza kupigana usiku na mchana, kuuza chakula, kufanya mziki, kufanya tasnia ya moja kwa moja ya Bongo Movie, ili basi kuweza kuifanikisha basi na kuinufaisha familia yake, ambayo nikizungumzia wale watoto wake wawili ambao wamekuwa ni watoto warembo sana na wamekuwa hawajulikani sana, ni kutokana tu na yeye amekuwa hataki sana kuwaposti watoto wake, na ametaka basi watoto wake waendelee basi kufanya mambo yao ya shule, waendelee basi kufanya vizuri darasani na vitu kama hivyo hapo. Na ndio maana basi Shilole amekuwa basi akifanya kazi, akiendelea kufanya mambo yake ili aweze basi kuifanya familia yake iweze kunufaika zaidi, familia yake iweze basi kuenjoy, iweze kupata furaha kwa kuwa na mama ambaye ana kipaji, kwa kuwa na mama ambaye anafanya kazi usiku na mchana ili watoto wake basi waweze kukua vizuri, wapate kufanya maendeleo na vitu kama hivyo hapo. Basi hiyo hapo ndio top ya wale watoto ambao ni wenye umri wa kuanzia miaka 15 na kuendelea ya wale watoto mastaa kutoka Tanzania. Tunaomba basi hii hapa ni The Third TV, don't forget to like, comment na subscribe ili kwa kwanza kupata notification kutoka kwetu. Mimi ni Tafasi Basi, na wakati mwingine, bye bye.